Taarifa kuhusu utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 kwa kipindi cha Novemba 2020 hadi Desemba 2024. Hali ya uchumi. Serikali imeimarisha uchumi kupitia uwekezaji katika nishati, maji, afya, elimu na usafirishaji, ambapo kiwango halisi cha ukuaji wa pato la taifa kimeongezeka kutoka asilimia 4.8 mwaka 2020 hadi asilimia 5.1 mwaka 2023 na kinakadiriwa kukua kwa asilimia 5.4 mwaka 2024. Vile vile, serikali imedhibiti mfumuko wa bei hadi asilimia 3 mwaka 2024 kutoka asilimia 3.1 mwaka 2020. Aidha, wastani wa mapato yanayokusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania umeongezeka kutoka shilingi trilioni 1.47 Novemba 2020 hadi shilingi trilioni 2.37 Novemba 2024, na idadi ya walipa kodi imeongezeka hadi milioni 6.4. Pia mauzo ya bidhaa nje ya nchi yameongezeka kutoka dola bilioni 8.81 mwaka 2020 hadi dola bilioni 14.66 mwaka 2024. Uzalishaji wa ajira. Kwa upande wa uzalishaji wa ajira, jumla ya ajira milioni 884,204 zimezalishwa kupitia sekta ya umma na binafsi, sawa na asilimia 101.05 ya lengo la kuzalisha ajira milioni 8. Kati ya ajira hizo, shughuli za kilimo zilikuwa na mchango mkubwa, ambapo zilichangia jumla ya ajira milioni 4,653,745, sawa na asilimia 57.6 ya ajira zote. Shughuli nyingine zilizochangia kwa kiwango kikubwa ni biashara za jumla na rejareja asilimia 12.5, huduma za malazi na chakula asilimia 5.8 na viwanda asilimia 4.3. Kupambana na umaskini na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Serikali imeendelea kupambana na umasikini kwa kusimamia programu mbalimbali ili kuinua ubora wa maisha. Mafanikio mbalimbali yamepatikana ikiwemo kutoa huduma za TASAF kwa kaya za walengwa milioni 1,357,965 Tanzania bara na Zanzibar, kutekeleza miradi 17,421 ya sekta za afya, elimu na maji na kutoa ajira za muda kwa kaya za walengwa 662,374 Tanzania bara na Zanzibar, kutoa mikopo isiyo na riba ya shilingi bilioni 240.9 kupitia mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Sekta ya fedha. Katika sekta ya fedha, mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na akiba ya fedha za kigeni ilifikia dola za Marekani bilioni 5.05 zikitosheleza uagizaji wa bidhaa kwa miezi 4.1. Kulipwa kwa madeni yaliyohakikiwa ya shilingi trilioni 3.47 kwa wakandarasi, watumishi, watoa huduma, wazabuni na madeni mengineyo ya kimkataba. Kutoa mikopo ya shilingi bilioni 693.9 kwa wanufaika zaidi ya milioni 1.7 katika sekta za kilimo, mifugo na uvuvi, na kukua kwa mtaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB kutoka shilingi bilioni 60 mwaka 2020 hadi shilingi bilioni 438 mwaka 2024. Ushiriki wa sekta binafsi katika uwekezaji. Katika kuboresha mazingira ya sekta binafsi, mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kufanya marekebisho ya sheria 62 na kufuta ada na tozo 300.